Mimi bwana mpaka nafika mida ya saa 6 ile dakika 45 azana ya kwanza. Namsikia babangu mwenyewe anaazini, maana pia anahusika katika msikiti. Namsikia babangu anaazini katika kipaza sauti. Mimi naiangalia nguo yangu hata kwa dalili ya kukauka bado.
Ndio.
Ikaa nikasema hili inaweza ikawa ni tatizo mojawapo leo nisihudhurie msikitini.
Ndio.
Naweza nikaikosa ibada ya Ijumaa.
Ndio.
Kumbuka ni siku ya Ijumaa na ndio siku ambayo nataka nifanyiwe maombi. Muda huo sasa nguo yangu mimi haikuweza kukauka.
Ndio.
Kwa hiyo nikasema hii ni dalili mojawapo ya kuikosa ibada ya Ijumaa.
Ndio.
Na kweli mpaka inakuja kufikia wakati saa 6:50 inapigwa azana ya pili. Mimi bana nguo yangu dalili ya kukauka bado. Kwa hiyo nikaa najiuliza moyoni mwangu, nivae nguo hivi hivi mbichi itakaukia mwilini? Leo ikawa hainitumi, nikasema kabisa kwamba leo nimekosa ibada ya Ijumaa.
Ndio.
Mpaka baada yake shehe mkuu wa Mkalamo Shehe Rashidi Samfyomi namsikia anaongea, jamani, ndugu zetu Waislamu, pale kwa Shehe Omar Mahamba kuna kijana mdogo, kijana huyu amekumbwa na matatizo. Kuna kijana namuona mbele yake, na huyo kijana ni mtu ambaye asiofahamika. Kwa hiyo anamuona kiasi ambacho ni kinamharibia hata masomo yake. Kwa hiyo swala hilo limewasilishwa hapa na babake mzazi kwamba kijana huyu tumuombee dua, na ninajua kabisa kabisa kwamba huyo shehe atakuwa kivyovyote ananizungumzia mimi.
Mimi sawa sawa.
Nasikia watu wanaongea, kwani huyo kijana mwenyewe yuko wapi? Nafikiri huyo kijana atakuwa huko Migunga, hapa hakuweza. Maana namsikia babangu mzazi anaongea mwe kwenye mic, kama alikuja hivi hapa basi nafikiri kama kawai kutoka. Basi ndio hivyo, tumuombeeni dua kwa sababu wengine wanasema siji mambo ya mila, siji nini na nini. Kwa hiyo nasikia tu kwenye mic mule wanaongea, huyu bwana mila zitakuwa ni kupanda kwao kuna mila nyingi sana kwao zinamsumbua sumbua. Kwa mambo haya kweli tumfanyieni dua.
Ndio.
Wakasema jamani, hebu jamani tumuombeeni huyu kijana dua. Tumuombeeni dua ili mradi Allah amletee usalama, afanye shughuli zake, afanye masomo yake kabisa.
Ndio. Ndio.
Kweli jamani, haya alam na shiraha 7 nasikia zinasomwa na mimi naigilizia mule mule vile nafahamu. Haya Ayatul Kursi jamani 3 nasikia na mimi vile vile naigilizia pale pale maeneo nilipo. Haya tupigeni kulu Allahu, zikapiga kulu Allahu. Wakasema haya tulehemu kama angalau hata wazee wawili watatu. Kweli wakarehemewa pale. Kweli mwanangu ikakung'utwa dua pale ya kufa mtu, kama unavyomjua shehe mkuu wa Mkalamo, akaikung'uta dua ya kikweli kweli.
Ndio. Ndio.
Na ile dua ilipokuwa inakung'utwa, na mimi muda ambao nakupo niko pale, kwa kweli nilikuwa ninatetemeka.
Ndio.
Nimekaa pale kweli. Baada yake, baada ya muda wa saa 7 kama na nusu hivi, anakuja mke wa shehe na yule kijana ambaye mkubwa wetu wa pale madrasa kule kwa Migunga ambaye anaitwa huyo Ayubu. Wakaja pale, kumbe nao walikuwa na shughuli zao, nao walipita njia nyingine wakaja mpaka Mkalamo mjini, kwa tukakutana pale. Na wao kumbe walienda kuhudhuria katika ibada.
Ndio.
Wakasema aliyeombewa dua ni huyu hapa, lakini mbona je msikitini hakuja? Nakumbuka huyu kijana alinigaia nini? Alinigaia ushauri kwamba bwana, wewe ni kijana mzuri msomi, unakumbuka?
Sawa sawa sawa.
Ni kijana mzuri msomi. Kwa pale
Jitahidi uwe unafanya ibada.
ikanivutia picha kwamba da, nijisikia aibu kidogo.
Ndio.
Na kweli mimi nikajisikia aibu. Na kweli bwana, baada ya muda ilipofika kwenye mida kama ya saa 10 jioni hivi, siku ile ya Ijumaa, mimi nikapandisha nao kwa Migunga.
Ndio.
Nikaenda. Nilipofika kwa Migunga kule, tukafanya masomo Ijumaa hiyo, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano Shehe Omar Mahamba kaja.
Kwa mara ya kwanza toka tatizo likutokea.
Kwa mara ya kwanza.
Ndio. Na amekuja alikuwa wapi kwa wakati huo?
Huyo sifahamu zaidi, lakini kati ya Sadani au Dar es Salaam, kati ya sehemu hizo mbili, kwa sababu mwanae huyo alikuwa anaumwa, alikuwa anaishi maeneo ya Sadani.
Okay. Ndio. Ah, okay. Ndio.
Alikuwa anaishi maeneo ya Sadani. Basi shehe ni alipokuwa amekuja pale, mimi bwana nikamwambia shehe, bwana, kabla ya yote Sisi kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu tu wazima, tu afya kabisa.
Mm. Ndio.
Mimi ni mgonjwa na naumwa, lakini si mgonjwa wa kitandani.
Mm. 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 Ukamwelezea tatizo lako lile.
Aha, na kinachoniuma ni 1, 2, 3.
Ndio. Mm.
Nikamhadisia kiufupi tu, akaniambia kama ni hivyo,
Mhm. Mhm.
kesho Alhamisi nilikopo nina ratiba niende huko maeneo kwa Mzuji ambao ni moja kati ya mashambani mashambani huko, lakini kesho asubuhi
Mm. Ndio. Mm.
Alhamisi toka nenda hadi kwenu Mhungulu.
Mm. Mhm.
Ukifika, hapana, samahani, kesho asubuhi njoo moja kwa moja hadi nyumbani.
Mm. Mm. Mhm.
Yupo kijana pale anaitwa Athmani Kingwele, atakuja atachunguza tatizo lako kwamba liko vipi na atakushughulikia.
Ndio. Mhm. Nyumbani hapo anamaanisha wapi? Mkaramo.
Anamaanisha nyumbani Mkaramo.
Ndio.
Atakuja atakushughulikia.
Mm.
Ananiambia sawa.
Mhm.
Kweli tukalala pale asubuhi, shehe ajua atakufundisha hajafundisha, akashachanganyikiwa kichwa pale.
Ndio. Mhm.
Akatoka yeye na pikipiki.
Mm.
Alipotoka na pikipiki na mimi nikafuatilia nyuma mdogo mdogo kwa mguu.
Mhm.
Nilipofuatilia mdogo mdogo nikafika hapa Mkaramo kwenye mida kama saa 6 saa 7 hivi.
Mm.
Nikamkuta yule bwana Asumani Kingwele.
Mhm.
Akaniambia bwana vipi sasa? Kumbe muda wote alishadi sana Sheikh Mahamba kwamba bwana kuna kijana huyo Asumani Kingwele bwana ni mganga wa kienyeji.
Mhm. Athmani Kingwele ni mganga. Ndio. Mhm.
Na lakini huyo mganga huyo bwana anatumia tiba za kisuni.
Mm. Mhm.
Nikitumia tiba za kisuni nadhani baadhi ya watu tayari wameshanielewa, ni kwa maana kwamba ni suna za asili, dawa za asili, yani hatumii haya mambo ya tunguli tunguli.
Naelewa. Dawa za asili. Mm. Okay. Mhm.
Kwa hiyo bwana tulipokutana na bwana yule Athumani akaniambia wewe ndio wewe kijana ambaye unaumwa? Nikamwambia ndio.
Mhm.
Unaonaje onaje? Namwambia bwana mimi naona hivi na hivi na hivi na kuna mtu amenisimamia mbele yangu.
Mhm.
Huyo mtu sasa hivi hapa ulipo namuona?
Mhm.
Nikamwambia huyo mtu hapa nilipo sasa hivi simuoni.
Ndio.
Humuoni?
Mm.
Akaniambia basi sawa.
Mhm.
Nikwambie kitu.
Mm.
Akamuita shehe pale akamwambia shehe, sikiliza ngoja nikwambie.
Mm.
Huyo kijana jua kumuona tu, kumwangalia huyo kijana kwanza ni mgonjwa.
Mm. Mm.
Kwa sababu hata nikiangalia afya yake pia vile vile pia imedhoofika sana.
Dhaifu. Ndio.
Na yule mzee kumbe bwana ananifahamu fahamu vizuri tu.
Mhm.
Na tukija katika upande kama unavyojua tena, tukija katika upande ni yule mzee ni ndugu.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo akaniambia shehe, akamwambia shehe bwana huyu mruhusu aende nyumbani kwao.
Ndio.
Akamchukue mzazi wake.
Mhm.
Akichukua mzazi wake aje naye hadi hapa.
Mm. Ndio.
Yule mzee wake tukimpa ukweli juu ya huyu kijana tukimpa ukweli juu ya matatizo ambayo anomsibu, kipindi hicho mzee wake yupo.
Mm. Okay.
Kwa hiyo akazitoa methali mbili tatu za Wazigua. Kama unavyojua Wazigua wajua ni watu wa matawi ya juu, watu ambao wana methali nyingi sana.
Mhm.
Umeona bwana.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo akatoa methali ndogo ndogo pale zikimaanisha kabisa kwamba lazima yule mwenyewe mkuu ambaye anaohusika juu ya mtoto huyo awepo.
Ndio.
Kwa muda ule mimi nikatolewa pale nile katika kitongoji hicho cha Muhungulu ambapo pana umbali kidogo vya kilomita kama kadhaa hivi.
Ndio. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo mimi nikaenda kule nikaambia, nilipofika kule kwa wazee kule nikaambia baba na mama, bwana mimi lile tatizo mwenzako bado linaniendesha.
Mm. Ndio.
Kama lile tatizo bado linaniendesha na siku zote ambalo likiwa linaniendesha, Shehe Omar Mahamba alikuwa hayupo na halifahamu.
Mm. Mm. Na sasa ndo amerudi.
Na sasa amerudi jana Jumatano.
Mm. Mm.
Na leo Alhamisi ameniambia nije mjini pale kuna mtaalamu nimemkuta pale, lakini yule mtaalamu amesema hawezi kunifanyia chochote kile mpaka awepo wazazi wangu au mzazi wangu.
Mm. Mhm. Waza mzazi wangu. Ehe.
Kwa hiyo mzee, kesho Ijumaa tutoke tena tuende mimi na wewe mjini.
Mhm. Mhm. Ndio.
Haya, tukapandishana kwenye baskeli.
Mm. Na mzee.
Mimi hapa ndio nilikopo niko dereva.
Mhm.
Tumekwenda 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 tumekwenda.
Mhm.
Tumevuka nyumbani kama kilomita 4 au kilomita kama 4 hivi.
Mm.
Tumevuka.
Mm.
Na siku hiyo usiku wake kwa ya Alhamisi kuamkia Ijumaa kumenyesha mvua.
Mm. Mm.
Kwa kuna madimbwidimbwi ya maji njiani.
Mm.
Mimi nikiwa ninaendesha baskeli nikahisi kuna Kuna kimvuli, alafu kuna mkono umekuja hivi kama mtu anataka kunitia kofi.
Mm. Mm. Mhm.
Kuna mkono mweusi umekuja hivi.
Mhm. Kama anataka kupiga kibao.
Sasa ile kushituka tu hivi, ile basikeli ikatingishika ikatingishika.
Eh.
Chapya! Mzee akaingia kwenye dindi ya maji.
Mhm.
Kumbuka hapo ilikuwa ni siku ya Ijumaa. Umeona?
Mm.
Mzee wangu akupoteleka kashajiandaa mavazi ya Ijumaa.
Mhm.
Kwa hiyo pale kwenye kudondoka kwenye chini, mimi kwenye kujihami, mimi nikadondokea majanini, yeye akaingia kwenye maji.
Akaingia kwenye maji. Eh. Ehe.
Kwa hiyo ikabidi pale mimi nimwachie baskeli, akarudi nyumbani kwa ajili ya kubadilisha, akaniambia wewe nenda hadi Mlimani Handeni kwa shehe wako.
Ehe. Arudi nyumbani. Eh. Mm. Eh. Ndio.
Ukifika mwambie shehe wako, baba njiani nimepata dharura 1 2 3.
Mhm.
Lakini nitakuta.
Mm. Eh.
Haya, mimi kweli nikaanza mdogo mdogo kwa mguu, nikasema mkosi gani huu?
Mhm. Ndio. Pale ulihisi mkono kabisa wa mtu kama unakupiga kofi.
Mkosi. Lakini ule mkono kwamba ni hicho kiwiliwili cha mtu chenyewe mimi sikioni.
Eh. Mm.
Yaani ni mkono tu umekuja tu.
Ah. Mhm.
Wajua ajabu jingine hilo.
Mhm. Twende kazi.
Kwa hiyo hapa tukimkumbusha mtazamaji na msikilizaji ni kwamba ajabu ya kwanza ni ajabu ya kumuona mtu ambaye amevaa kaniki ambayo ilikuwa yuko tumbo wazi.
Mm. Mm. Eh, hajulikani mwanamke wala mwanamume.
Hajulikani mwanamke wala mwanaume.
Mm.
Ajabu ya pili ni pale nilipokimbizwa na mtu ambaye hajulikani kama amevaa mavazi ya aina gani.
Mm.
Na ajabu ya tatu ndio hii ambayo sasa inanitokea ya mkono kupita mbele yangu ikiwa ni mchana kweupe na wala kiwiliwili cha mtu sikioni, na nikiwa ninaendesha baskeli.
Mm. Ni mkono na unaendesha baiskeli. Ndio.
Mimi nikatoka kwa mguu nikiwa nina mawazo makali sana.
Mhm.
Baadaye natarajia kuwa nani ikiwa naona maajabu namna hii?
Mhm.
Vipi hatima yake?
Mhm.
Kutatokea nini?
Mhm.
Kweli bwana, mimi nikafika Mkalamo Handeni aliko shehe.
Mhm. Mhm.
Cha kwanza kabisa kabla sijamsalimia shehe, akaniambia mbona umekuja peke yako?
Mm. Mhm.
Baba yako yuko wapi?
Mhm.
Nikaanza nikamwambia bwana, sasa njiani kumetokea 1 2 3.
Mhm.
Lakini mwenzangu mvua kupotelea ameshajiandaa na mavazi ya Ijumaa na ameshachafuka.
Mm.
Kwa hiyo amerudi kwa ajili ya kubadilisha nguo zake.
Ndio.
Yule mganga sasa, si yupo pale pale alipo shehe, akapiga zile sijui shamsi zuhura kamari sijui nini na nini.
Ndio. Mhm. Mm. Ramli.
Yani kama mfano la Misri labda anaangalia ni yale makona muda wake. Labda ambapo tukimfahamisha kwamba mtazamaji ni kwamba yani katika mambo ya uganga watu wanaangalia masaa, muda na zile shikli na watawala.
Mm. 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 Mm.
Kwa anaangalia mtawala.
Mhm.
Kwa hiyo akiangalia mtawala anajua kabisa kwamba ile iliyotokea pale ni zohari mbaya au ni nuksi tu hivi hivi.
Mhm. Mm. Ndio. Mm. Mm.
Kwa hiyo akaona kabisa kwamba ili ni tatizo na linahitaji tiba kikweli kweli.
Mm.
Akaniambia huyo mtu bado unamuona hapo ulipo, yule mtu ambaye unamuona upande wa magharibi.
Mhm.
Kwa hiyo nikaangalia upande wa magharibi ya ile nyumba jinsi ilivyo, nikamwambia huyu mtu ndio namuona.
Mhm. Mhm.
Akaniambia njoo ndani asikutanie.
Pale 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 ulipokaa ukaanza kumuona au alikuuliza bado unamuona huyo mtu?
Akaniambia bado namuona. Nikaangalia kule upande wa magharibi hivi na kweli nikaa namuona.
Ah. Eh, eh. Muda ule ule. Ehe.
Tukaenda ndani hadi chumbani.
Mhm. Mhm.
Yule mtu sinamuona umbali wa hatua 10.
Mhm.
Je, kule chumbani ipo urefu wa hatua 10?
Mm. Hakuna.
Hakuna.
Mhm.
Ule mlango tumeufungua, tumekaa pale.
Mhm. Mhm.
Akaniambia huyo mtu unamuona?
Mhm.
Nikamwambia simuoni, bali naona kimvuli cha mtu.
Mm. Mhm.
Ajabu jingine hilo, la nne hilo.
Ehe. Ndio.
Huyo mtu simuoni, bali naona kimvuli cha mtu.
Mm. Cha mtu. Eh. Mhm.
Hey. Haya, akazama kwenye mkoba wake.
Mhm.
Kuna majani fulani akanipa, yale majani yananuka vibaya sana.
Ndio.
Alivyonipa yale majani akaniambia hebu ya fanya fanya kama unatia puani, nikatia puani, nikaangalia hivi, huyo mtu unamuona?
Mhm.
Nikamwambia bado naona hichi kimvuli.
Mm.
Hebu kitupe.
Mhm.
Lile jani nililolishika lile alionipa ni lile la mtu.
Eh, ukalitupa.
Nikalitupa hivi. Tumefungua ule mlango nikatupa hivi.
Eh.
Kile kimvuli hakitukusiki wala hakikuondoka.
Mhm.
Nikamwambia kile kimvuli bado kipo vile vile.
Mhm. Mm.
Akaniambia kwa maneno ya Kizigua.